Mamangu alikufa lakini nilimpa mbuzi Chama pale. Mimi leo nataka nilifikishe moja. Chama Peter Msechu asisubiri Chama mpaka afe ndo amuimbie. Amuimbie nyimbo Chama akiwa hai. Amuimbie nyimbo Chama akiwa hai.
Asubiri.
Sisi wana Simba tusubiri mpaka Chama afe. Si hodari wa kutunga nyimbo, lakini tunataka nyimbo itungwe akiwa Chama yuko hai.
Ausikie mwenyewe.
Na asikie mwenyewe, akifa ajue kuna watu walikuwa wanampenda. Leo Chama katuizilishia. Kuna goli moja alifanya mtu wa upande wa pili, alimchukua mtu akamchukua akatoa pasi. Chama kamjibu kwamba mimi naweza. Kamchukua mtu goli la ngapi? La tatu. Si umeliona? Kamchukua mtu kamwambia hiyo, kajibu. Usimfananishe Chama na kiumbe chochote. Sijui unanielewa vizuri? Usimfananishe Chama na kiumbe chochote. Salamu zangu ziende kwa Peter Msechu.
Kabisa.
Asisubiri Chama afe amuimbie. Amuimbie sasa hivi akiwa hai.
Kabisa.
Bwana mzee wa Simba, hii ushindi wa mabao 6-0 unatoa taswira gani kuelekea hatua ya robo fainali kwa klabu ya Simba? Inaweza kuwa ndo mara ya kwanza ya Simba kufuzu hatua ya nusu fainali msimu huu.
Si tumezoea. Si klabu bingwa.
Nusu fainali, nusu
Nusu fainali.
Na sawa, lakini sisi klabu bingwa tumezoea.
fainali.
Tulikuwa tunanasa kuna sehemu fulani, tumerekebisha, tumeenda huko tulipoenda.
Kwa hiyo inawezekana msimu huu nusu fainali ikawa hii hapa.
Kwa vile nusu fainali.
So finali ukisema kwa nini unatuweka nusu finali?
Fainali sio nusu fainali.
Ulimsikia Engineer Hersi alisema fainali anaona kucheza Marcelo pamoja na Al Ahly na sio nyinyi.
Finali. Dada, kuna engineer wa majengo, kuna engineer wa barabara.
Kabisa.
Sijui unanielewa? Usifananishe mtu hata pale danadana hawezi kupiga danadana. Yule ni engineer wa majengo, sijui barabara. Angesema mtu wa mpira tungeelewa. Mpira huko hivyo.
Unafanisha mchanga. Sio mpira, sio mchanga.
Sijui unanielewa? Yaani huwezi kumkadiria mtu kwa sababu fulani anacheza finali. Wewe ushawahi kubeti?
Mchanga ndio unaukadiria, waambie.
Ushawahi kubeti? Wanaobeti kila siku wanalia kwa sababu wanaenda na historia ya nyuma.
Chama kumamake cha.
Sijui unanielewa? Na ndio maana tunachokisema leo, yule Peter Msechu si anaimba, asisubiri mtu mpaka afe, amwimbie Chama moja. Mimi ndio nilompa Chama mbuzi, mimi hapa nilimpa mbuzi pale na nimefiwa, lakini nilisema nimefiwa mamangu, lakini mzee akaniambia kampe mbuzi Chama, si ndio?
Kabisa.
Nilimpa mbuzi pale, lakini niliaona mbele Chama ni fundi.
Ngoja, ngoja
Sasa Peter Msechu asisubiri mtu mpaka afe, msifie akiwa mwenyewe asikie.
na ngoja na mtu mbariki.
Sijui unanielewa?
Sikia.
Nakuelewa.
Kaka, mtu mbariki akiwa haya, chukua huko.
Wewe.
Chukua kwako. Unaitwa na matajiri usikii. Unaangalia huku. Shika kwa jina la Chama. Pokea zaidi baba.
Asante. Shabiki wa Simba.
Chama
Kwa hiyo usimfananishe sisi, tushazoea. Sisi tunawafunga watu na tuweke mabango.
Hatuzimii sisi.
Tunawafunga watu na tuweke mabango kawaida.
Ndio maana yake.
Na ushindi wa leo sisi hatufanyi sherehe, hatufanyi chochote.
Ndio maana yake.
Tushazoea.
Tushazoea.
Mambo yenu haya. Mambo yenu haya.
Si kawaida.
Hatuna shida sisi. Watu wa Simba mnasema kwenda robo finali kama faradhi.
Sijui umeelewa? Faraja ya nini sasa?
Faradhi.
Hiyo Hiyo sio sisi tunataka tuingie finali, huko tutavukaga huko, yani hatuwahi tutavuka.
Lazima. Majirani zenu wanasema hamna quality ya kuwafikisha finali. Ama nusu finali.
Hatuna jirani kwanza. Sasa kama majirani wanakuambia anatakiwa acheze finali nani na nani, kajitoa, yani jirani yetu kajitoa yeye kamtoa na Simba. Wewe unaweza ukanioji swali hilo?
Ngoja nikazie, ngoja nikazie.
Kamtoa yeye, nakuelewa.
Benchika unamfahamu?
Mimi narudia tena.
Msimu wake ni finali.
Peter Msechu asiimbe nyimbo kusubiri mtu afe, amwimbie Chama moja kwa moja akiwa bado mzima asikie.
Akiwa bado mzima.